Watu watakuua bwana, watu hawataki ya mambo yafanyiwe jawabu. Sikatai, nayajua yote hayo, lakini sijapata jawabu. Hawa watu walio, kuna mtu ana miezi 3 hajakutana na mmewe, kwa sababu mmewe kakutwa ana mstari mmoja, yeye ana mistari miwili. Huyu mtu anaishi vipi? Furaha yake ni nini? Hatima yake ni nini? Ale karanga miaka yote mpaka mwisho wa maisha yake? Juzi kaja binti mmoja mdogo ananiambia, T.R.Msigwa na miaka 24. Huyu Mungu akimpa miaka 50, ale karanga katika miaka 50, akose kuolewa katika miaka 50, kwa sababu tunaokopa wewe kutoa ufumbuzi, kwa sababu wewe utatuua, kwa sababu ya maslahi yako na watoto wako. Hawa watu wengine wote wanaoteseka hawana haki ya kuishi. Kwa hiyo na niwashukuru wote ambao mnaniombea dua, niwashukuru wote mnaonipa angalizi, lakini tambueni kitu kimoja, T.R.Msigwa anajua alipotoka, anajua alipo na anajua anapokwenda. Na ninapokwenda nimeshafunga tafiti yangu, nimeshafunga. Kwa hiyo kilichobaki ni kuendelea kuwahudumia Watanzania, lakini kazi kubwa iliyokuwepo kwangu ni moja, kutoa elimu. Na sasa sijawa na uwezo wa kulipa kwenye TV ili niweze kutoa taaluma hizo, lakini itafika wakati nitapata uwezo huo na nitafundisha vipimo, kila aina ya kipimo nimevisoma, tena navijua vizuri. Usijidanganye T.R.Msigwa hajui kipimo si cha viral load. Tutakueleza mwanzo tulivyoanza kugundua namna gani virus wanashuka, kwa nini nasema copy haisemi virus. Hivi vyote ninavijua kuliko ninavyojua kula ugali na maharage. Usidhani hivyo, utadhani makosa. Na niliwaambia watu fulani wananiita, msifikiri kwa sababu unaita wewe si una PhD ukafikiri unaongea na mtu ambaye haelewi au hawezi kufikiri. Usifikiri hivyo. Ninaelewa vizuri sana bahari hii kuliko kitu chochote. Wazee wangu ambao nilikuwa tunafanya nao mahesabu walinielimisha vya kutosha, na nilikuwa msikivu vya kutosha. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kuyasema haya na ufafanuzi huu. Nimesema nimetoa ufafanuzi mfupi kwa sababu nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari, lakini nitaalika madaktari wa upande huu, nitaalika madaktari wa tiba asili ambao wenyewe watauliza maswali mawili mawili, niweze kutoa ufafanuzi kuhusu kiwango cha virusi viral load, kuhusu CD4, kuhusu ini, kuhusu figo, kuhusu uzito, kuhusu kiwango cha damu. Kila virus, yani kilita mwili unatakiwa una lita ngapi za damu, na kila lita ina virusi kiasi gani, inaondoka kiasi gani. Kwa nini tunaanza kupima kabla na tunapima baada? Haya yote nitafafanua na nitaeleza. Unapokula karanga, tafsiri yake umeondoka kwenye kinga yako ya mwili, umekuja kwenye kinga nyingine. Namna gani ukiacha unapata maradhi gani na unaweza ukapoteza maisha. Na bahati nzuri hata bi mkubwa yule amenifasiria vizuri kutokana na kula karanga miaka 20 na changamoto anazoziona wakati yeye mwenyewe anaacha, anasema leo sili, kitu gani anakiona. Ninamshukuru sana, Mungu ambariki sana. Kwa hiyo haya nitayazungumza kwa kina na nitatoa kwa kina. Kwa nini ukipima kwenye kipimo hichi inakuwa negative, inakuwa positive. Leo nimegusa tu ili kukufanya uwe sawa, uendelee kutumia dawa vizuri, lakini itafika wakati nitachambua kwa kina zaidi ya hapa nilivyochambua kuhusu vipimo hivi vyote. Hata hicho tunachoambiwa tukapime ndio bora zaidi, nitakifafanua chote, malengo ya kutengenezwa, kazi inayofanya na tija yake. Lakini nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuyazungumza haya. Lakini niwashukuru binadamu wenzangu wale wanaonipa tahadhari kwa Msigwa wa watu watakuua, na niwashukuru wale wanaosema Msigwa tunakuombea usiku na mchana. Nyote nawashukuru kwa sababu kila mtu ninamsikiliza na mchango wake una faida sana kwangu na kwa Waafrika wenzangu. Kwa hiyo haya ndio mazungumzo yangu ya leo. Nitarusha meseji hii na huwa simkusudii mtu. Nitairusha meseji hii kwenye namba zote za WhatsApp. Nitarusha meseji hii kwenye Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii. Dhamira message ifike kwa Watanzania.
Wito wangu wa mwisho kwa Waafrika wenzangu, tusiishi kwa kutegemea watoto wa wenzetu wavumbue, alafu sisi tujiite wataalamu kwa kushauri au kufanyia tafiti kile walichovumbua watoto wenzetu. Tujitahidi kutafuta ufumbuzi wa kila jambo linalotutokea wakati husika na siku husika. Ninafahamu watoto wa kimagharibi wanawatumia ndugu zetu kama daraja kwa maslahi yao binafsi, na kama hukuwa makini unaweza ukapotea. Kwa mfano hili, mtu anapokuambia ule dawa maisha yako yote, tafsiri yake nini? Tafsiri yake uendelee kuwa mtumwa wake kwa miaka yote. Yeye ananufaika kwa sababu anatengeneza dawa na anatengeneza vipimo. Sasa unavyoleta ufumbuzi huu, tafsiri yake unaondoa ile biashara. Hakuna Mwafrika kibaraka atakayekupenda. Hawatakutafutia namna kwa njia yoyote ile, kwa sababu yeye ana maslahi binafsi, wewe unakuja kuharibu maslahi yao kwa faida yao na watoto wao, si kwa faida ya taifa hata kidogo. Kwa hilo nalijua vizuri sana, vizuri sana. Rafiki yangu rais wa software alivyokuja, tulivyoenda kwenye taasisi fulani, aliniambia abadan, kwa jinsi nilivyoona wasomi wenu hamtokuwa na jawabu, kwa sababu wanaishi kwa ndoto za watu wengine. Mimi nikasema nitakwenda taratibu, kwa uwezo wa Mungu nitafika. Nimefika bila kumwomba mtu msaada mkubwa au msaada mdogo. Ni marafiki zangu tu, bwana leo sina mafuta, anakuwekea mafuta, lakini nimemaliza. Kazi yangu kubwa sasa ni kuondoa mstari huu kwa kasi kubwa kwa watu wenye mstari huu. Hii ndio tafiti yangu na ndio barabara yangu. Sikukatazi wewe mwenye mtazamo tofauti, unaweza ukatumia mtazamo huo na ukafika unapofika. Najua watu wavivu wa kufikiri wanatumia mamlaka yao kuendelea kutizama mitazamo yao, kuonesha mitazamo yao ni bora kuliko mitazamo ya watu wengine. Hilo nalijua, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo utabaki kuwa uongo, na njia bora zaidi, dumu kwenye ukweli. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.